Make thy bed bitter, but it shall be in thy mouth sweet as honey.
First Corinthians
Korinto wa kwanza
chapter 2.
mlango wa pili.
Speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ,
Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu Kristo,
we are before thee.
tuko mbele zako
We ask thee, Jesus Christ, to come down
tukakuuliza Yesu Kristo ukashuke chini na utubariki hata kwa neno lako.
and bless us even by thy word. Come and teach us.
Njoo na utufundishe, njoo na utusaidie,
Come and help us. Come and thoroughly perfect us.
njoo na utufanye wakamilifu.
Give us the true revelation of your word.
Utupe ufunuo kamili wa neno lako.
May you receive all the glory.
Pokea utukufu wote kwa jina la Yesu Kristo twaomba.
In Jesus' name we pray. You may be seated.
Mnaweza keti.
Brethren, I greet all of you once more in the name of Jesus Christ.
Wapendwa, na wasalimu kwa mara nyingine tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We have come before our God,
Tumekuja mbele ya Mungu wetu
and you have chosen a good thing.
na mmechagua kitu kilicho chema,
And when you come here, be ready to hear.
na unapokuja hapa uwe tayari kusikiza.
You can read Ecclesiastes chapter 5.
Naweza soma Mhubiri mlango wa 5. Mhubiri 5 mstari wa kwanza. Uendako nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Keep thy foot when thou goest to the house of God, and be more ready to hear than to give the sacrifice of fools, for they consider not that they do evil.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
You are in the house of God.
Muko katika nyumba ya Bwana,
Be more ready to hear.
uwe tayari kusikiza.
He that has a spiritual ear, let him or her hear.
Yule aliye na sikio ya kiroho na asikie,
Than to give the sacrifice of fools.
kuliko kupeana kafara ya upumbavu.
Sacrifice of fools.
Kafara ya upumbavu.
You come here with itching ears,
Unakuja hapa na yale masikio ya utafiti ama ya washayo,
only expecting to hear what you have been hearing.
kutarajia tu kusikia kila ambacho umekuwa ukisikia.
That's what's going to disqualify many people from the rapture.
Hiyo ndio kitu ambayo inaenda kukosesha wengi kwenda unyakuzi.
When you come before God,
Unapokuja mbele za Mungu,
come with an open heart.
njoo na moyo ulio wazi,
Be more ready to hear, to learn.
uwe tayari kusikia na kujifunza.
Don't come here with a judgmental spirit.
Usikuje na ile roho ya hukumu,
Else you will give the sacrifice of fools.
kama sivyo utapeana kafara ya wapumbavu.
You can be a spiritual fool.
Unaweza kuwa mtu wa kiroho mpumbavu ama mpumbavu wa kiroho.
There are believers who have made themselves that when he has not heard of that thing, to them it is wrong.
Kuna Waaminio ambayo wao mradi hawajasikia ile jambo ambalo linahubiriwa kwao, hiyo ni kosa ama ni makosa.
When you hear something which you have never heard before, don't conclude that it is from the devil.
Unaposikia kila ambacho hujawahi kusikia kwa mara ya kwanza, usiamue tu kwamba inatoka kwa shetani.
If you have not understood it, put it in prayer.
Kama hujaielewa, hebu ipeleke kwenye maombi.
And then I tell you God that if that is the true revelation, let me have it.
Alafu waambie Mungu, kama ni ufunuo kamili kutoka kwako, wacha niwe naye.
If it's not a true revelation, then I should not have it, God.
Kama sio ya ukweli, Mungu usiruhusu niwe naye.
Be more ready to hear the word.
Uwe tayari kusikia neno.
Many people only want to hear the old truth.
Watu wengi wanataka tu wasikie yale ya kitambo ama ukweli ule wa kitambo.
But God can give something which is new truth.
Lakini Mungu anaweza peana kitu ambacho ni ukweli mpya.
Yet it is in the scriptures.
Hata hivyo iwe kwa maandiko.
Be more ready to hear than to give the sacrifice of fools.
Uwe tayari kujifunza kuliko kupeana kafara ya upumbavu.
Even here, God can correct you.
Hata katika hapa Mungu anaweza kukurekebisha.
God can correct you.
Mungu anaweza kukurekebisha.
Be ready to receive correction.
Uwe tayari kupokea marekebisho.
In the book of Job, the word says, happy is he whom God corrects.
Katika kitabu cha Ayubu Biblia inasema ya kwamba mwenye heri ni yule ambaye Mungu anarekebisha.
Many believers do not want correction.
Waamini wengi hawataki kurekebishwa,
They become offended.
wanakwasika.
Then what do you do? What have you come here for?
Sasa umekuja kufanya nini?
If, brother, sister, if it is the word of God,
Ndugu dada, kama ni neno la Mungu,
believe it, take it.
wewe yaamini na uichukue.
Back home,
Kurudi kule nyumbani, wanaambia ndugu kule nyumbani,
I tell the brethren, please, brother and sister,
ndugu dada, tafadhali
don't refuse God's word
usikatae lile neno la Mungu.
simply because Akol Arerem has not spoken it.
Si kwa sababu tu kwamba Akol Arerem hajainena ama hajaihubiria hii.
If another servant of God has spoken something which is really the word of God, take it.
Kama mtumishi wa Mungu mwingine yeyote amehubiri kila ambacho ni neno la Mungu, wewe kichukue.
You see, the danger which is in this message is
Naona ile hatari ambayo iko kwa ujumbe huu ni kwamba
pastors have made themselves the Alpha and the Omega.
wachungaji wengi wamejifanyia wa mwanzo na wa mwisho.
That is why brethren are not growing, are not grounded in the word of God.
Ndio maana wandugu na wadada hawajawekwa msingi kwenye neno.
The pastor always says that what I have not taught, it is wrong,
Mchungaji anasema kila ambacho mimi sijafundisha hiyo ni makosa,
though it is the word of God.
hata ingawaje ni neno la Mungu.
And that actually is a denominational spirit.
Na hiyo kwa hakika ni roho ya kidhehebu.
Amen. Amen.
That is the Catholic spirit, Pentecostal spirit,
Hiyo ni roho ya Kikatoliki, hiyo ni roho
Amen.
the Baptist spirit.
ya Upentekoste, roho ya Ubaptisti,
That what the headquarters has not taught, it is wrong.
kwamba chenye makao makuu hayajafundisha hiyo yote ni makosa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Open your heart to learn.
Wewe fungua moyo wako kujifunza.
Amen.
Open your heart to learn.
Fungua moyo wako kujifunza.
So long as it is the word, take it.
Mradi ni neno la Mungu lichukue.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
One day I was ministering
Siku moja nilikuwa nikihudumu
in a teacher training college.
katika chuo cha walimu.
Then one of the students
Alafu mmoja wa wanafunzi
came to me
akanijia
very fast.
kwa haraka sana.
Akol,
Akol,
you think that you know all the Bible?
wewe unafikiria unajua Biblia yote?
Then I became speechless fast. Then I called, I want to ask you a question.
Nikasubaa. Alafu Akol, nataka nikuulize swali.
You go ahead and ask.
Haya, endelea na uulize.
Then he said, Akol,
Alafu akasema, Akol,
what is the meaning of the statement Jesus made?
ni maana ipi ambayo Yesu Kristo alimaanisha kwa maneno
That it is easier for a camel to pass through the eye of the needle than for a rich man to enter the kingdom of God.
kwamba Akol, Yesu alimaanisha nini aliposema ni rahisi ngamia kupitia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwa ufalme wa mbinguni?
Akol, you say you know the Bible. What is the eye of the needle?
Akol, wewe unasema unajua Biblia. Sasa tundu la sindano ni nini?
I did not know the eye of the needle.
Sikujua tundu la sindano.
Even one day, a brother in the church asked me that, what happened? And I said, let us search the face of God.
Hata siku moja ndugu aliniuliza hivyo, nikamwambia wacha tutafute uso wa Bwana.
But that day, the answer came
Lakini hiyo siku jibu likakuja
through somebody, student,
kupitia mwanafunzi mwingine
who was even a denominational.
ambaye alikuwa hata mtu wa kidhehebu.
Then I said, I don't know.
Nikasema mimi sijui,
And many ministers cannot do that.
na wahubiri wengi hawezi kufanya hivyo.
A minister can even give you a false interpretation because he wants that you know everything.
Mhubiri,
If you don't know anything, something, say, I don't also know. I don't know it.
Amen.
wahubiri
Amen.
I'm also seeking the face of God.
wengi anaweza
Amen.
It is not a shame.
kukupatia tu jibu bandia, kwa sababu hata anataka kujionyesha ya kwamba anajua yote.
Amen.
Kama hujui kitu, we sema tu hata mimi sijui, natafuta uso wa Bwana.
I was witnessing to many students of that teacher training college.
Nilikuwa nikishuhudia wanafunzi wengi sana wa hiyo chuo cha walimu,
But I humble myself. I say, I don't know the eye of a needle.
lakini
You teach me.
Amen.
nikanyenyekea, nikamwambia mimi sijui tundu la sindano, we nifundishe.
Amen.
Then he says, yeah, I've got you today, I call.
Amen.
Alafu akasema hey, leo nimekupata Akol, sasa sikiza.
Now listen. Then I said, you go ahead.
Nikamwambia endelea.
In Israel, he started like that.
Akaanza kwa kusema kule Israeli
The cities were built with walls, protect surrounding.
miji zilikuwa zimejengwa kama zimekingwa na kuta kubwa kubwa,
Then there were gates.
alafu tulikuwa na malango
There were huge, big gates.
malango makubwa makubwa,
And then there were smaller gates.
alafu tena tukawa na zile lango ndogo ndogo,
Where there was security, the gatekeepers.
alafu tukakuwa na walinzi wa hizo lango.
So when you go out of the city,
Sasa ukitoka kwenda nje ya mji,
the gates are open.
milango zinafunguliwa,
But the big gate,
lakini mlango mkuu
maybe at midnight, it is closed.
usiku inafungwa.
Then if you come beyond midnight,
Ukikuja baada ya usiku wa manane,
only the smaller gates remain open, even with the security.
mlango ndogo ndogo tu ndio inabaki pamoja na walinzi.
The means of transport by then, people were using animals, camels.
Sasa wakati ule watu walikuwa wanatumia wanyama kwa usafiri, ngamia na
Then you are mounting your camel. The huge gate is already closed. A camel cannot come enter comfortably with you.
sasa kama unakuja na ngamia yako, kwa sababu lango kubwa limefungwa, haiwezi kuingia pamoja na wewe.
Then this is smaller gate, a camel has even to kneel, and with you even you come, you enter the city with bruises.
Sasa kwenye lango ndogo hii ilibidi ngamia wako akuwe na wakati mgumu sana, hata aende chini ndiye aingie. Hata wewe ungeenda
But eventually you end by entering the city.
ungejipuka hata ukiingia ndani.
That is the eye of the needle, the small gate.
Na akasema hiyo lango ndogo ndio jicho la sindano.
Then I said, Amen.
Alafu mimi nikasema amina.
Amen.
You see how God can speak.
Amen.
Unaona vile Mungu anaweza kuongea?
God can use anybody to correct you.
Mungu anaweza tumia mtu yeyote kukurekebisha wewe.
Amen.
Humble yourself.
Wewe nyenyekea.
God can even use an unbeliever
Mungu anaweza tumia hata siamini
to help you in your spiritual walk.
Amen.
kukusaidia katika vita vyako vya kiroho.
God even can give an unbeliever a spiritual dream to bring it to you.
Mungu hata anaweza peana siamini ile ndoto ya kiroho kukuletea.
Don't just give you Catholic, go away.
Usimpuuzilie tu mbali na kusema wewe Mkatoliki ondoka.
Humble yourself and listen to that dream
Wewe nyenyekea na usikize hiyo ndoto kwanza,
Amen.
and get the message.
na uchukue sasa ujumbe wa hiyo ndoto.
It may be for your good.
Inaweza kuwa ni kwa uzuri wako.
God uses anybody.
Mungu anatumia yeyote yule.
Even at home, God can use a child
Hata nyumbani Mungu anaweza tumia mtoto mdogo
to help you, the mother.
kukusaidia wewe mama.
Praise God.
Bwana asifiwe.
God uses anybody.
Mungu anatumia yeyote.
That's why the Bible says, be more ready to hear
Ndio maana Biblia inasema uwe tayari sana kusikia
than to give the sacrifice of fools.
kuliko kupeana kafara ya wapumbavu.
You reject the word of God
Unakataa neno la Mungu
when it's the true word.
wakati ambapo ni ile neno la ukweli kuliko kupeana, alafu unaanza kupeana kafara ya upumbavu.
That means you are giving a sacrifice of fools. Be more ready to hear.
Uwe tayari kusikiza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Those are the people God can help.
Hawa ndio watu ambao Mungu anaweza kuwasaidia.
Many people of the end time message, they are no longer led by the Spirit.
Watu wengi Watu wengi kwenye ujumbe wa wakati hawaongozwi tena na Roho Mtakatifu.
They say that we have got everything.
Wanasema tuko na kila kitu.
I sit as a queen, I need nothing.
Mimi nakaa kama malikia, sihitaji chochote.
You see, with the word of God,
Unaona, ikija kwa neno la Mungu,
even though you know that scripture,
hata ingawaje unajua hiyo andiko,
when it's again read, be attentive as if you have never listened to it before.
ikisomwa tena kwa mara nyingine, wewe uwe makinifu kana kwamba hujawahi kuisikia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Those are the people God can help.
Hawa ndio watu ambao Mungu anaweza kuwasaidia,
And those are the people who are going into the rapture.
na hawa ndio wanaenda kwenye unyakuzi.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Do not bring a denominational spirit in this message.
Usilete yule roho wa kidhehebu kwenye ujumbe huu.
Yes. So we are going to have a sharing
Kwa hivyo leo tunaenda kushiriki
the little book
kile kitabu kidogo
and God's hidden wisdom.
na hekima ya Mungu iliyofichika.
You see, in the kingdom of God,
Naona kwenye ufalme wa Mungu,
the word of God,
neno la Mungu,
there is the milk part of the gospel.
tuko na sehemu ya maziwa ya ile Injili.
There is also the meat part or the bone part of the gospel.
Halafu tuko na sehemu ya mfupa ama ya nyama kwenye ile Injili.
All of these are necessary.
Haya yote yanahitajika.
You should have a combination of this.
Lazima uwe na muunganiko wa haya.
Equals the rapture.
Sasa inakuletea unyakuo.
Paul in the book of Hebrews says,
Paulo katika kitabu cha Waebrania anasema,
you cannot receive, you are no longer able to eat strong meat. You are no longer able to eat meat.
Mko tayari sasa tena kula chakula kigumu ama nyama.
You are just children all the time.
Nyinyi ni watoto kila wakati tu.
You only feeding on milk.
Mkikula tu maziwa peke yake.
Paul was trying to teach the Hebrew about Melchizedek.
Paulo alikuwa anajaribu kuwafunza kuhusu Melkizedeki.
Who is this man called Melchizedek?
Sasa alikuwa anajaribu kuwafundisha huyu mtu aitwaye Melkizedeki ni nani,
Whom even Abraham gave the tithe.
ambaye hata yule Abrahamu alipeana fungu la 10 kwake.
Who was Melchizedek?
Huyu Melkizedeki alikuwa nani?
Melchizedek was just a man
Yeye alikuwa tu mtu
created by God,
ambaye aliumbwa na Mungu,
but he had no soul.
lakini hakukuwa na nafsi.
But he was just created.
Lakini sasa alikuwa ameumbwa tu.
And when his mission was over,
Na wakati wake wa shughuli zake zilipoisha,
he disappeared
na akapotea tu
after overcoming death.
baada ya kushinda mauti.
But he was a man.
Lakini alikuwa mtu hata hivyo.
But he had no soul like Jesus Christ, like us.
Lakini hakukuwa na nafsi kama sisi ama Yesu Kristo.
But he was a man.
Lakini alikuwa ni mwanaume.
We can say was a temporal man.
Tunaweza sema alikuwa mtu wa muda tu.
He was a man.
Yeye alikuwa mwanaume ama mtu.
But Christ was in him.
Lakini Kristo alikuwa ndani mwake.
And he cried unto God.
Na akamlilia Mungu.
And God heard him.
Na Mungu akamsikia.
And he overcame death. This man did not die.
Na akashinda mauti. Huyu mtu hakufa.
Melchizedek did not die.
Melkizedeki hakukufa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He was a type of the wife of Jesus Christ.
Yeye alikuwa ni aina wa mke wa Yesu Kristo.
The people who are going to be translated when they have not died physically.
Watu ambao wanaenda kugeuzwa kabla hawajafa kwenye mauti.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So he was teaching them about Melchizedek.
Sasa alikuwa akiwafundisha kuhusu Melkizedeki.
Who was Melchizedek?
Huyu Melkizedeki alikuwa nani?
He was a real man,
Yeye alikuwa ni mtu halisi,
but he was not born of a woman.
lakini hakuzaliwa na mwanamke.
He was just created.
Aliumbwa tu,
And he was a temporal man.
na alikuwa ni mtu wa muda tu.
And even Abraham gave the tithes to him.
Na hata yule Abrahamu alipeana fungu la 10 kwake yeye.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And he blessed Abraham.
Na akambariki Abrahamu.
We speak the hidden wisdom
Tunaongea kuhusu hekima iliyofichika ya Mungu.
of God. Praise God.
Bwana asifiwe.
But Melchizedek is not our savior.
Lakini Melkizedek si mwokozi wetu.
But he was also typing Jesus Christ.
Lakini pia alikuwa akisimamia Yesu Kristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is God's hidden wisdom
Tuko na ile hekima iliyofichika ya Mungu
meant only for us.
ambayo imekusudiwa tu kwa ajili yetu.
The wife of Jesus Christ, people who are going into the rapture.
Yule mke wa Yesu Kristo, watu wanaoenda kwenye unyakuo,
It is not for everybody.
si kwa ajili ya kila mtu.
Like the hidden wisdom.
Kama ile hekima iliyofichika.
Read Genesis
Hebu soma Mwanzo.
chapter 1,
Mwanzo mlango wa kwanza
verse 27.
mstari wa 27.
So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them.
Male, read in Kiswahili also, and female created.
Mungu Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
So God, repeat in English.
Rudia kwenye Kiingereza.
So God created man in his own image.
What is it? First stop there. What is the image of God?
Sasa sura ya Mungu ni ipi?
God is a spirit.
Mungu ni yule roho.
Therefore, God created man in spirit form.
Kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wa roho ama kwa namna ya roho.
We don't know how long man was in a spirit form.
Hatujui ilichukua muda gani mwanadamu kuwa katika hiyo hali ya roho,
But it took many years.
lakini ilichukua miaka mingi sana.
And in the spirit form, that's when God gave man a commission
Na katika hiyo umbo la roho ndipo Mungu alimpatia mwanadamu agizo
to repopulate the planet Earth.
kujaza hii dunia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In a spirit form.
Katika hali ya roho,
Man in a spirit form
mwanadamu katika hali ya roho,
was male and female.
yeye alikuwa ni mke na mume.
God
Mungu
is male and female.
Mungu ni yule mke na mume.
Those are the attributes of God.
Haya ndiyo ama hizo ndizo tabia za Mungu.
He is male and female.
Yeye ni mke na mume.
Male and female created he them
Mke na mume yeye aliwaumba
in the spirit.
katika umbo la roho.
Then later, in Genesis chapter 2,
Alafu baadaye katika Mwanzo mlango wa pili, Mungu
God took dust
akachukua mavumbi
and created the body of Adam.
na kaumba ule mwili wa Adamu,
Created the bones and the flesh of Adam
akaumba mifupa na nyama ya Adamu akitumia mavumbi.
using the dust. What a wonderful God we serve.
Je, ni Mungu wa ajabu ya namna gani ambayo tunamtumikia?
Formed Adam's head, the ears, the eyes,
Akatengeneza kichwa ya Adamu, macho, masikio, shingo, miguu,
the neck, the legs, using the dust.
akitumia mavumbi.
Then
Halafu
he breathed
akapumua kupitia kwenye mapua yake
through his nostrils the male and the female attributes which he created in the spirit.
Sasa akapumua ndani yake ile hali ya mume na mke ambaye alikuwa ameumba Kupitia kwa mapua.
And Adam became a living soul.
Na hapo Adamu akawa sasa ile nafsi inayoishi.
He started walking. He started talking. Adam became a living soul.
Adamu akawa ile nafsi inayoishi, akaanza kutembea, akaanza kuongea.
But in Adam, he had both the female, the male and the female attribute.
Lakini ndani mwa Adamu sasa ndani mwake alikuwa na ile hali ya mume na mke ndani mwake.
But the female attributes was inactive, was dormant, was dormant.
Lakini sasa ile hali ya uke ndani mwa Adamu haikukuwa ikifanya kazi kikamilifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Then God, after creating the physical body of Adam,
Halafu Mungu baada ya sasa ya Mungu kutengeneza ule mwili unaoonekana kwa macho,
then God also created animals
na Mungu pia akawa ameumba wanyama na ndege
and birds and all these creeping things.
na vitu vyote vinavyotambaa,
Then he brought them to Adam.
na akamletea yule Adamu.
Adam, you name those animals and birds.
Adamu, sasa peana majina kwa hawa wanyama pamoja na wale ndege.
Then Adam could say, that is a bull.
Alafu Adamu angesema huyo ni ndume, ile ni ng'ombe ya kike, huyo ni paka, huyo ni mbwa, huyo ni mbweha, huyo ni simba.
That is a cow. That is a cat. That is a dog. That is a hyena. That is a lion. All birds and all animals, Adam named.
Ndege wote na wanyama wote Adamu akapeana majina.
Therefore, we can say Adam was a prophet.
Kwa hivyo tunaweza sema Adamu alikuwa nabii.
He had that prophetic anointing.
Yeye alikuwa na upako wa kinabii,
Amen.
Naming all animals and birds
akitaja majina wanyama pamoja na ndege wote,
by the inspiration of the Spirit.
akitumia uwehisho wa Roho Mtakatifu.
And what Adam called an animal or a bird is what we call up to now.
Na kila ambacho Adamu alikiita ndege ama mnyama ndio vile tunavyowaita mpaka wa leo.
But those animals and birds, they were male and female.
Lakini sasa hawa ndege pamoja na wanyama walikuwa wa kike na kiume, kike na kiume.
Male and female. But Adam was alone.
Lakini Adamu akawa ako peke yake mmoja.
It took a long time.
Ilichukua muda mrefu.
Even naming those animals and birds, it took a long time.
Hata tu kutaja majina ama kupeana majina hawa wanyama na ndege ilichukua muda mrefu.
Then the word tells us that it's not good for a man to be alone.
Amen.
Alafu maandiko yanatuambia si vema mwanaume kuwa peke yake.
I will make him an helpmeet.
Nitamfanyia msaidizi.
Helpmeet.
Msaidizi.
Somebody suitable.
Mtu anayestahili, yule anayetosha.
Suitable. Praise God.
Bwana asifiwe.
A woman is not a slave.
Mwanamke ama mke sio mtumwa.
It is an helpmeet.
Yeye ni msaidizi.
I sympathize with some people
Naonea watu wengine huruma
who can kick their wives.
ambao wanaweza piga mateke wake zao.
Praise God. I sympathize with them.
Mimi ninawaonea huruma.
You are kicking yourself.
Wewe unajipiga mateke mwenyewe.
A woman is an helpmeet,
Mwanamke ni msaidizi anayefaa,
not a slave.
sio mtumwa.
You have to listen to a woman also.
Mtakana inakupasa kumsikia pia.
And God can use a woman to help you, the husband.
Na Mungu anaweza tumia mke kukusaidia wewe bwana.
And God even can sometimes make a woman to know even better than you sometimes.
Hata saa zingine Mungu anaweza fanya mkeo akajua kuliko wewe.
Look at Sarah and Abraham.
Hebu muangalie Sara na Abrahamu.
The word of God says that Hagar and her son Ishmael should go away.
Neno linasema ya kwamba Hagari na mwanawe Ishmaeli waondoke.
But Abraham says, that is my blood. It should be around.
Lakini sasa Adamu akasema hiyo ni damu yangu, hiyo ni damu yangu.
Should be around. But Sarah was revelated.
Lakini Sara alikuwa na ufunuo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He was revelated.
Yeye alikuwa na ufunuo.
Brother, sister, that is what happened.
Ndugu dada,
It's not good for a man to be alone.
hiyo ndio ilitendeka. Si vyema mwanaume akae peke yake.
Then what did God do?
Sasa naye Mungu akafanyaje?
God made Adam to sleep.
Mungu akafanya Adamu kulala.
Adam slept.
Adamu akalala.
God was the first person to operate a human being.
Mungu ndiye alikuwa yule daktari wa kwanza wa upasuaji.
A surgeon. A surgeon. He did surgery.
Yeye alifanya upasuaji wa kwanza.
Amen.
God placed Adam in his spiritual theater.
Mungu alipeleka Adamu kwenye chumba chake cha upasuaji.
Amen.
Adam was asleep.
Adamu alikuwa amelala.
Just like they take you to the theater, they make you to sleep.
Vile tu wanakupeleka kwenye chumba cha upasuaji, wanakudunga sindano ya kulala,
You don't know what is happening when they are working on you.
na hata hutajua wanakufanyia nini.
So God made Adam to sleep.
Sasa Mungu naye akafanya Adamu kulala,
Then he got a rib.
alafu akachomoa ubavu, ubavu mmoja hivi
Just a rib. With some flesh.
ikiwa na nyama juu yake,
And he made the physical body of a woman.
na akatengeneza mwili unaoonekana wa mwanamke
Using a small rib of Adam
akitumia ubavu mdogo sana wa Adamu
and flesh thereof.
na ikiwa na nyama kiasi,
And then he started working on the body of a woman.
na akaanza sasa kufanyia kazi juu ya mwili wa mwanamke.
Then he separated the female spirit from the male spirit.
Hapo sasa akatawanyisha yule roho wa mke kutoka kwa mume,
And then the female spirit, he got it
na sasa roho wa mke akaitoa
and breathed into the nostrils of Adam's wife.
na akaweka akapuliza kwenye mapua ya mke wa Adamu.
And then now Adam's wife became a living soul.
So mke wa Adamu akawa ni nafsi inayoishi.
Then God now said, "Adam, you can wake up."
Sasa Mungu akaambia Adamu, unaweza kuamka sasa.
Amen.
After waking up, Adam sees a beautiful person.
Baada ya kuamka, Adamu anaona mtu mrembo mbele yake.
There and then did not waste time.
Hakupoteza wakati na akatoa unabii,
He prophesied, "Bone of my bone,
Amen.
mfupa wa mfupa wangu,
flesh of my flesh,
Amen.
nyama ya nyama yangu,
spirit of my spirit.
Amen.
roho wa roho yangu.
She shall be called who? Man."
Yeye sasa ataitwa mwanamke,
Amen.
Because she was taken out of a man.
maana alitwaliwa kwenye mume.
The woman was not made directly from the dust.
Amen.
Mwanamke hakuumbwa moja kwa moja kutoka kwenye mavumbi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
By that time, Adam and Eve were together, equal.
Kwa wakati huo Adamu na Hawa walikuwa pamoja wakiwa sawasawa, walikuwa sawasawa.
They were equal. But of course, God had put leadership in Adam.
Hata hivyo Mungu alikuwa amepatia uongozi kwenye Adamu, lakini walikuwa wakitoshana ama sawasawa.
But they were equal. Time went on.
Muda ukapita ukapita, muda ukaendelea kupita, muda ukaendelea kupita, Shetani akaja.
Time went on. Time went on. Satan came. Why are these people enjoying?
Kwa nini hao watu wanafurahia hivi?
Amen.
Why are they enjoying?
Mbona wanafurahia hivi?
I miss that enjoyment.
Mimi nilikosa hiyo kufurahia,
They should also miss it.
wao pia lazima waikose kama mimi.
Remember, Satan was also in the Garden of Eden.
Kumbuka hata naye shetani alikuwa kwenye bustani ya Edeni,
But the Eden of Satan was of stones and precious metals.
lakini Edeni ya shetani ilikuwa imejaa mawe na machuma.
You get that in the book of Ezekiel chapter 28.
Unapata hiyo kwenye Ezekieli 28.
The word Eden means
Neno Edeni inamaanisha
delight. God's delight or happiness.
sasa ile sehemu ya furaha ya Mungu.
Adam and Eve were in the Garden of Eden.
Adamu na Hawa walikuwa kwenye bustani ya Edeni,
And in the Garden of Eden, there was no death.
na katika hiyo bustani ya Edeni hatukuwa na mauti,
There was no language of death.
hatukuwa na lugha ya mauti.
There was only life in Eden.
Tulikuwa tuna uhai ama uzima kwenye hiyo bustani ya Edeni.
God himself, the creator of the heavens and the earth,
Mungu mwenyewe muumbaji wa mbingu na nchi
was coming every evening.
alikuwa akija kila jioni,
Monday evening, Tuesday evening, Friday evening, Saturday evening, to have fellowship with Adam and his wife.
kila jioni, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumamosi jioni, kuwa na ushirika na Adamu na mkewe.
Therefore, in the presence of God, there can be no death.
Kwa hivyo mbele ya Mungu Hatuna mauti.
What a beautiful and a perfect fellowship Adam had with God in the Garden of Eden.
Ni ushirika wa ajabu na wa kupendeza ambayo Adamu na Hawa walikuwa nayo kwenye bustani ya Edeni.
Many, many years.
Miaka mingi mingi sana.
Satan therefore became jealous.
Sasa shetani akawa na wivu.
What Satan did,
Kila shetani alifanya,
he saw one animal.
aliona mnyama mmoja.
He saw one animal
Aliona mnyama mmoja
called a serpent.
ambaye aliitwa yule nyoka.
A serpent
Yule nyoka
was an upright creature.
alikuwa ni kiumbe ambacho kilikuwa kwa miguu kama amesimama.
If you know an animal called a chimpanzee, it was between a chimpanzee and a man.
Kama unajua soko mkwe yeye alikuwa katikati ya mwanadamu na soko.
He was next to man.
Yeye alikuwa sana ndio mwenye amekaribia mwanadamu.
An animal called a serpent
Yule mnyama aitwaye joka
could speak, he could talk.
angeongea.
Why?
Kwa nini?
God had created this animal
Mungu alikuwa ameumba huyu mnyama kumsaidia Adamu.
to help Adam. Rather, we can call a serpent Adam's servant or houseboy.
Tunaweza kumuita yule nyoka alikuwa ni mfanyakazi wa shamba ama wa nyumba wa Adamu.
Adam and Eve can send him, go and get pawpaws, go and get avocado, go and do this, go and do that.
Adamu na Hawa wangemtuma enda ukalete mapapai, enda ufanye haya na ufanye yale.
Just like people or rich people, they have workers in their home.
Kama vile tu matajiri wako na wafanyakazi kwa maboma yao.
Adam was created almost a king. Therefore, he should have servants around.
Adamu alikuwa ameumbwa kama mfalme, kwa hivyo ilibidi akuwe na watumishi ama watumwa.
That's why this animal did that work.
Ndio maana sasa huyu yule joka ndiye alikuwa akifanya ile kazi.
Then Satan studied.
Alafu shetani akapima.
He did a lot of research.
Yeye akafanya utafiti wa hali ya juu.
How am I going to fail Adam?
Mimi nitafanya Adamu kushindwa namna gani ama kuanguka namna gani?
He looked around.
Akatazama, akatazama.
Adam himself I cannot approach.
Adamu huyu mwenyewe naona ni mgumu sana, sitawezana na yeye.
Even Eve I cannot approach.
Hata Hawa naona sitawezana na yeye.
But how am I going to inject my seed there?
Sasa nitawezaje kufikisha mbegu yangu hapo?
Then he monitored this animal called a serpent.
Sasa akatazama sana na kuchungulia huyu mnyama aitwaye joka.
Then he came and anointed this animal
Kwa hivyo akaja sasa akaweka upako wake juu ya huyu mnyama na tabia yake, tabia ya shetani.
with his nature, Satan's nature. Then this animal started disturbing the wife of Adam,
Alafu huyu mnyama akaanza kumsumbua mke wa Adamu,
talking in terms of love,
akiongeleshe kwa njia ya mapenzi,
sharing the bed,
hata wakashiriki kwa kitanda,
beguiling her.
akimtongoza.
Took time
Ilichukua muda
till the wife of Adam was overcome by the anointing of the serpent.
hadi wakati ambapo upako wa yule nyoka alimlemea Hawa.
Then she reduced herself to sleep with the serpent.
Alafu akafika mahali ambapo angelala.